Nao mashabiki wa Simba wao kwa upande wao wamempokeaje kocha huyu? Nizungumze nao. Bwana, inakuwaje?
Bana sana.
Kama kawaida.
Bana sana sana.
Kocha mpya ndani ya Simba, kocha Mhispania ambaye ana rekodi nzuri ya kufundisha vilabu vikubwa duniani. Mnamzungumziaje na mmempokea vipi?
Binafsi naamini mashabiki wapenzi, wanachama wa klabu ya Simba Sports Club tumempokea kwa bashasha kubwa, ukizingatia tumeanza msimu kwa taratibu, kwa kusuasua, mechi sare tunashinda kwa shida, kwa mbinde. Tunaamini ni kocha ambaye ana CV kubwa, kwa hiyo tuna matumaini na kocha wetu bwana Pablo Franco Martin Mhispania huyu ambaye CV yake inambeba, amefundisha vitabu kama Getafe, amekuwa kocha msaidizi wa Real Madrid. Kwa hiyo tunaamini experience yake na uzoefu wake utatusaidia. Japokuwa tunajua ndo mara yake ya kwanza kuingia Afrika na kupata experience barani Afrika na klabu kama Simba Sports Club. Kwa hiyo tunajivunia CV yake, tunaamini uwezo wake na tunaamini atatufikisha pale ambapo tunatarajia. Kwa hiyo tuna imani na kocha bwana Pablo Franco Martin, karibu sana Tanzania, karibu sana Simba Sports Club. Sisi tuna imani na wewe, pambana. Aendelee kushirikiana na wachezaji, atengeneze umoja wa timu, atafute mfumo ambao utamsaidia, aachane na zile romance na mifumo ambayo kwamba atengeneze mfumo wake, asije na ile mifumo kwamba kulikuwa kuna mchezaji fulani na fulani, awatumie wale wale waliopo ili waweze kwenda kumpa kitu na sisi tupate mafanikio kama timu.
Amefundisha ligi ya Hispania akiwa kama kocha mkuu katika klabu ya Getafe, lakini pia kocha msaidizi kwenye klabu ya Real Madrid. Hispania viwanja vyake vinajulikana ni viwanja ambavyo vyote viko vizuri. Tanzania viwanja vizuri ni vichache sana. Ukizungumzia ni viwanja ambavyo vipo Dar es Salaam, Kaitaba, viwanja vizuri, lakini kuna mkoa kama Mwanza kuna viwanja vizuri, lakini hakuna timu ambayo inashiriki kutoka kule. Je, kwa ligi yetu kocha Pablo ataweza kukabili kweli changamoto hizi za viwanja, ukizingatia mtoka kwenye ligi bora kabisa na viwanja vizuri kabisa duniani?
Mimi naamini hadi amekubali kutumikia Simba Sports Club, manake tayari alishakutana na hizo changamoto na amemwambia bana, utakuja kufanya kazi kwenye mazingira haya hapa. Hata mtu yote unapoajiliwa sehemu yote lazima uelekezwe kwamba utaratibu unakuwaje. Viwanja vibovu sio tatizo, mimi naamini awatumie wachezaji tu vizuri, kwa sababu yeye anaweza akawa mgeni wa ligi, anaweza akawa mgeni wa miundombinu ya kazi hasa viwanja kwa Tanzania, lakini wachezaji ambao yuko nao tayari, ana wachezaji ambao ni wazoefu, ana wachezaji ambao viwanja hivyo ndivyo walivyokulia, ana wachezaji ambao watampa kitu kwenye hizo viwanja. Kwa hiyo tuajiamini, awatumie wachezaji wale ambao watampa kitu kwenye viwanja vibovu. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji ndio watakao msaidia kocha kwamba bana, wewe kocha yeye atengeneze mfumo ambao utamsaidia. Kuhusu viwanja asijali, kwa sababu ana wachezaji tayari ambao wanajua kila aina ya viwanja, viwanja vibovu, viwanja vizuri, vyote anavijua. Ila atengeneze tu timu ambayo itamsaidia kucheza vizuri kwenye viwanja vizuri na kwenye viwanja vibovu.
Ligi ilivyoanza watu walikuwa na uona mpira ambao walikuwa wakicheza Simba ni mpira ambao ulikuwa hauwavutii sana sana wapenzi wa soka, sasa ni mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club. Ujio wa kocha Pablo anatoka kwenye ligi ambayo wanasifika sana kwa kucheza mpira wa pasi nyingi ambao wameizoea sana sana watu kuiona Simba ikicheza hivyo. Unahisi labda Simba itaenda kubadilika sasa kucheza ule mpira wake ambao kama ulikuwa tukiuona miaka msimu ulioisha na misimu mingine ambayo minne ambayo imepita huko nyuma. Unahisi ile ladha ya Simba inaenda kurudi ama kuna kitu gani ambacho tunakiona hapa ujio wa Pablo?
Yeah. Of course yes. Unavyozungumzia ladha, kila mtu anatarajia na matumaini kulingana na CV ya kocha kwamba ladha itabadilika, lakini kimfumo na kimbinu tutegemee kwamba namna ya uchezaji ya timu haitabadilika sana, kwa sababu falsafa ya timu pia ni mpira wa pasi. Hiyo ni Simba ambayo kila mtu ambaye ukimuuliza ni Simba ambayo amezoea mipira ya pasi, mipira ya akili, ya mipira ambayo Simba ataposesi sana.
game yoyote ile. Kwa hiyo hata yeye ametoka kwenye falsafa kwenye timu au kwenye nchi ambayo wana aina hiyo ya mipira. Kwa hiyo naamini hatapata shida sana kulingana na Simba wenyewe tayari wana falsafa yao ya uchezaji. Kwa hiyo kocha atakavyokuja akutane kabisa na falsafa. Ataambiwa bana kwamba sisi mpira wetu ni huu, na yeye hata akipreview matukio baadhi ya mechi kadhaa nyuma ataona kabisa kwamba timu inacheza vipi. Kwa hiyo nahisi tu yeye ataongezea tu chumvi kwenye mboga na soka pira biliani litarudi tena.
Unahisi Simba sasa hivi imefika viwango gani hasa kutokana na kocha ambaye ametoka kwenye timu kubwa kweli kweli?
Ya ujue unavyokuwa mkubwa mwenye nacho anaongezewa, unavyokuwa mkubwa unazidi kukua. CV ya kocha pia inazidi kuifanya timu ionekane ni timu ya namna gani. Jitafe brother, jitafe, jitafe brother, jitafe brother. Kocha msaidizi Real Madrid brother, ni level nyingine bro, ni level nyingine, yani ni level nyingine kabisa. Ni level ambayo itasababisha sasa dunia ifungue ukurasa au iangalie taswira ya mpira wa Tanzania ni mpira wa namna gani. Kwa hiyo Simba mimi naona wanafika mbali, Simba wanazidi kukua, kuanzia makocha, viongozi wanafanya kazi yao vizuri, mashabiki tuna imani na timu. Kusuasua ni mwanzo. Ya, kusuasua ni mwanzo. Bo anayecheka jioni anacheka sana. Mimi naamini tunalia asubuhi lakini tutacheka jioni.
Tunalia simu itashika hiyo.
Mimi naam.
Au sio? Nakuja tena kwako. Ndugu yangu, kama kawaida.
Mambo vipi? Kama kawa.
Leo kinyonge sana na wakati mziwa na furaha na bashasha kama lote hivi.
Hamna, sio kinyonge.
Ujio wa Pablo.
Pablo ni kocha mzuri, ni kocha mkubwa ambaye amefundisha timu kama Real Madrid, Getafe, ambao unajua sisi tunaweza tukasema mpira sisi duniani mpira ni Ulaya, ila kwetu sisi huku tunaangalia tu viwanja vidogo vidogo. Timu kama kocha, kumtafuta kocha kama yule, najua kwamba makocha wengi wametuma CV zao, ila uongozi wa Simba umekaa umeangalia CV ya yule kocha ndio ameamua kumleta. Kitu kingine labda sisi kama mashabiki wa Simba labda na wachezaji wamuonyeshe ushirikiano, viongozi wamuonyeshe ushirikiano ili kocha naye aone kwamba nimekuja kwenye klabu kama Simba nimeonyesha ushirikiano, ili naye ajue kama kuna vitu vyake. Unajua yani kama mwalimu ana kila aina mbinu kufundisha katika michezo na katika mpira duniani. Mwalimu yote atakavyokuja atakuta labda kama Simba mara kwanza alikuwa anacheza pasi, labda counter attack, labda alikuwa anaupiga mwingi, sasa hivi wamerudi kwamba mambo sio. Unaona, kwa hiyo kikubwa ni kumuonyesha ushirikiano. Kama tukitoa mfano kama kocha kuwa kama mwalimu msaidizi ya Real Madrid, ana uwezo wa kufundisha timu yoyote. Unaona? Kwa sababu kuwa kocha msaidizi sio jambo dogo kama Real Madrid. Unaona? Sasa kikubwa sisi tumuonyeshe tu, tumuonyeshe upendo na ushirikiano. Najua kocha atatufikisha sisi mbali.
Amemfundisha Ronaldo bwana akiwa na Zidane kipindi hicho, akina Ronaldo, akina Benzema, ana sasa anakuja kuwafundisha sasa akina Ajibu pale, kuja kumfundisha Lali Bwalya, nakuja kumfundisha Dilunga, yale maunyama aliyokuwa anawafundisha akina Cristiano Ronaldo CR7 anayaleta Simba ndugu yangu.
Tunaweza tukasema kwamba kufundisha, tunatoa tu mfano kama kwenye viwanja vya Ulaya vipo kwenye kiwango kikubwa sana katika dunia. Kikubwa sisi kama wachezaji wa hapa wanasema kwamba huyu kocha sisi amemfundisha labda Ronaldo, kina Benzema, na sisi kaja kutufundisha sisi ambao ni zamu kwetu sisi. Kwa sisi tujitume, tumuonyeshe, unaona, tumuonyeshe kwamba sisi na yeye tupo huko Afrika, bara la Afrika tunaweza kuliko au wengine wakina Ronaldo. Tunaweza tukasema kwamba amefundisha wachezaji wakubwa katika ligi ya Afrika huko, sisi kwetu huko hapa Tanzania ni ngumu. Unaona, kuna viwanja ambao sivyo. Anaweza akaja mfano akacheza hapa mechi mbili tatu, labda tunatoa mfano kama mechi mbili tatu akafungwa, yakatokea tena maneno. Kwa kikubwa hata kama akifungwa mechi moja, sisi tumpe kabia hata mechi tano mbele. Unaona? Wanakwambia mchicho ulianza kama mwarobaini. Unaona? Kwa hiyo sisi kikubwa ni kumpa motisha na kumpa uwezo, upendo, anaweza akatuona sisi wenyewe tukaua ule mpira wa Ulaya tukauona hapa sisi Tanzania live.
Kwa hiyo watu wakosema kwamba Simba sasa inaenda kubadilika.
Simba sasa hivi inaenda kubadilika. Hata mimi mwenyewe kama mshabiki wa Simba, mimi hizi mechi tulizokuwa tumeanza ambao unakuwa maji kama dakika 93, kiukweli sisi tutakuwa tunaongea Uswahilini kwa kujikaza, ila kikubwa tumefungwa midomo. Unaona?
Kwani sasa hivi Simba kwa sasa hivi kwani Simba inacheza mpira gani?
Kwa sasa hivi tunaweza tukasema mpira sasa hivi wa Simba uliopita kwenye klabu bingwa ile nusu finali na robo finali, kwenye makundi, kwenye Mpira alikuwa anacheza Simba nilikuwa ni mpira mkubwa. Sasa hivi Simba anacheza mpira tunaweza tukasema labda Mtibwa kwa kibongo bongo hapa. Timu kama Mtibwa tunaweza tukasema hivyo. Kwa sababu sasa kwa sababu sisi tulivyokuwa mara ya kwanza upenzi wetu sisi tulikuwa tumeuonyesha mara ya kwanza.
Kwa hiyo Simba imekuwa Mtibwa.
Alafu kitu kingine sisi inabidi sisi hapa viongozi wetu sisi wa Simba inabidi tukae tujifikirie. Mfano kama kocha huyo aliondoka Gomez. Sisi yule Gomez tunaweza tukasema sisi wenyewe tumpe shukrani. Katuingiza robo finali. Tumechukua ligi makombe karibia mara misimu miwili kwa kutumia yule kocha. Unaona? Kwa hiyo katupa naye mafanikio makubwa. By the way hatuwezi tukafungwa mechi moja, hiyo hiyo mechi moja tukawaambia tunavunja mkataba kwamba wewe sisi hatukuhitaji. Unaona, mpira kuna vitu vitatu. Kuna kufungwa, kuna kudraw, kuna kushinda. Unaona, alafu na mpira ni dakika 90, yoyote anaweza katokea. Hata kama tukifungwa tuwe na moyo konde, tupige moyo konde, tuvumilie. Sio kwamba kila siku tunaweza tukashinda sisi. Hamna duniani, mimi nikwambia hata duniani hamna duniani timu isiyofungwa. Hata walikuwa baki na Barcelona walikuwa nao wanafungwa. Kwa hiyo kikubwa na sisi inatokea sisi mashabiki na uongozi wa Simba na viongozi, sisi tujitambue, tumpe muda. Unaona, kwa sababu walipotoka ni bara lingine na alipokuja kuna bara lingine. Kwa hiyo hali ya hewa, mazingira na viwanja vyenyewe hivi vibovu vya kwetu sisi hivi, unaona. Kwa hiyo tumpe muda, tukae naye tumuonyeshe ushirikiano, atatufaa. Mimi naamini tena atatufaa kwa 90%.
Kwa uchezaji ambao unauona, wachezaji kama wakina Kagere, wachezaji kama wakina Boko, wachezaji kama wakina Mugalu ni wachezaji ambao wanapigiwa kelele sana pale Simba, kama ni wachezaji ambao wanakosa sana magoli. Hawa ni wachezaji ambao unahisi watakuja kupata nafasi kweli kwa huyu kocha mpya ambaye anakuja Muhispania Pablo
Kupata nafasi, unajua siku zote ukijituma mazoezini unaweza ukapata nafasi. Yaani ukijituma mazoezini, ukimuonyesha mwalimu mazoezini unapata nafasi. Tunaweza tukasema kwa pale Simba, unaona, ambao sisi ambao mimi mwenyewe nikikwambia foul na ambao forward mimi namuona kabisa sisi anatuonyesha matumaini ni Kagere.
Kagere.
Unaona, ni Kagere, yani anajituma, hata ile goli lenyewe ukiliona. Yani ni goli ambao ni zuri ambao tunaweza tukasema likamaliza msimu huu linaweza ikawa goli bora. Kitu kingine sisi kabla kwenye maforward, sisi maforward tuna watatu. Unaona? Tuna Kagere, kuna Boko, kuna Mugalu. Kwenye maforward hawa watatu kila mtu, unajua kila mtu hapa duniani na akili zake na life skills ya mtu. Kwa mimi hapa kama mimi mshabiki wa Simba, namuona sisi Kagere anatufaa. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sisi katuonyesha vitu kama vile.
Lakini wapo watu wanasema kwamba wale tayari umri ushawatupa mkono, wapewe nafasi vijana sasa wadogo ambao wamesajiliwa pale.
Yaani umri sio issue. Unaweza ukawa na umri mkubwa na mpira bado ukawa unaucheza unaonekana. Kikubwa hata kama tunamwona kama Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo umri ni mkubwa, ila bado tunaona anazunguka kama timu. Kaenda Juve, katoka Juve, kaja Mani na tunaona anafunga. Kwa hiyo hata kama umri ukiwa mkubwa, wewe ukicheza kwenye eneo lako labda la forward, ukiwa na ganda labda kwenye eneo lako la forward, naamini wa viungo ukiwa wanakupa mipira, utaweza ukafunga na ukaonyesha vitu ambao watu ambao hawatarajii kwa umri wako. Kwa hiyo kikubwa ni wachezaji kujituma na kujionyesha. Alafu ni kitu kingine, kiongozi wetu hapa, mwenyekiti wetu sisi, kasema kwamba mchezaji asipoonyesha hata kama akiwa na jina au asiwe na jina, dirisha dogo tunamwacha. Ile nalo ni jambo moja kubwa sana, alafu ni point. Kwa hiyo mchezaji asiishi kwa kubweteka, aishi kwa kujituma. Bwana, mimi hapa nimeajiriwa, nimekuja kufanya kazi 1 2 3.
Bwana, nakuja tena kwako ndugu yangu. Simba pale unahisi ni wachezaji wa kina nani ambao wanaweza kucheza ile pila la Kihispania, ile pasi nyingi pale ambalo Hispania tunaona huwa wanatamba nalo sana duniani kwenye vilabu vyao vikubwa, sasa ni Barcelona na Real Madrid. Unahisi kikosi gani pale tukikiweka uwanjani, wachezaji gani wanaweza kuvaa ule mchezo ambao zinacheza timu za Hispania kukiongozwa na kocha Mhispania ambaye amefundisha vilabu vikubwa duniani?
Kwenye football kuna kitu tunasema players make system, eh? Unajua wachezaji ndio wanaotengeneza mfumo wa timu. Kwa hiyo huwezi ukapika ubwabwa ukiwa unaunga brother. Kwa hiyo unategemea atumie wachezaji wale walionao. Soka la Kihispania, yes, ni soka la Kihispania, lakini Afrika pia tuna utaratibu wetu, Tanzania tuna utaratibu wetu. Nikikukumbushe tu, angalia ligi ilivyoanza, ya watu wanazungumzia hata kadi nyekundu za Simba, wachezaji wanatumia nguvu sana, physical game kuliko akili.
Unaona, kwa hiyo unakutana na ligi ambayo watu wanatumia nguvu, hawaachi space kama soka la Kihispania ambalo watu wanakaba kwa nafasi, wanatumia akili, sio nguvu sana. Lakini mimi naamini bwana Pablo Martin Franco ataendana nalo, ataangalia, ata preview games zinavyokuwa, atapata uzoefu. Yeye ni kocha mkubwa, tukiunganisha na CV yake atawatumia. Mimi naamini soka la Kihispania ndani ya Simba tulipe nafasi, ndani ya muda mchache tutashuhudia pila biliani ambalo wana Simba wamelizoea au zaidi ya pila biliani. Lakini pia tutegemee kwa wachezaji walionao, sio wachezaji wabaya, ni wachezaji wazuri. Sawa, tunajua kuna mzimu unatuandama wa kuondoka bwana Chama na Luis Jose Miquissone ambaye ametimkia kule Al Ahly. Haina tatizo, lakini mimi naamini makocha wa kizungu, naamini imani yangu, sina maana mbaya kwa makocha wa Kiafrika, lakini makocha wa kigeni wa kizungu huwa wanaamini sana vijana na wanaamini mifumo yao. Kwa hiyo kocha apewe nafasi atengeneze mfumo wake. Utaona hata tunakumbuka kipindi yupo bwana Patrick Aussems Uchebe, kipenzi cha wanasimba, mzee wa masapta sapta, alikuwa anafanya vitu fulani ambavyo unashangaa. Alimwamini kijana mdogo Rashidi Juma, lakini sasa hivi unamuona ya yupo timu nyingine. Naamini uwepo wa bwana Pablo Martin Franco, wachezaji wadogo wenye umri mdogo wakina Peter Banda tushuhudie wakifanya makubwa, kwa sababu makocha wa kizungu huwa wanaamini sana kipaji kuliko kitu kingine. Kwa hiyo mimi niwaombe tu na wachezaji wa Simba wajitume, wajitoe, kocha awatumie vizuri, atengeneze mfumo sahihi.
Kwa hiyo hapo unataka kutuambia kwamba wale ambao umri umekwenda inaweza ikawa nafasi yao ya mwisho Simba tena basi, kutokana na desturi ya watu wa Hispania, makocha wa Hispania na timu zake.
Dunia ya soka brother ina vitu viwili. Kuna wanaume na kuna wavulana. Tegemea watu wote wawili wakupe kila kitu kwa wakati tofauti.
Kwanza nikuulize kidogo, Boko unamuonaje? Nafasi ya Boko ipo kweli?
Nafasi ipo. Nafasi ipo. Skipper kapteni fantastic John Raphael Boko ni mchezaji.
Watu wanamzungumza sana ndugu yangu, sema apumzishwe kidogo bwana.
Ni sahihi ujue. Ya, ni sahihi. Maneno sio tatizo, lakini uzoefu wake unatusaidia. Huwezi kumtupa John Raphael Boko kwa sababu ni mchezaji ambaye ametupa mafanikio. Amepata mafanikio akiwa na Simba. Kwa hiyo huwezi kumchukulia poa. Sio mchezaji wa kawaida, ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji wa levels nyingine, ni mchezaji wa Kitanzania ambaye anaonyesha matumaini kwa Watanzania wote pasipo kujali utimu na itikadi ya mtu yote. Naam.
No. Mmoja kati ya mchezaji ambaye alikuwa hapewi nafasi lakini mechi ya juzi alipata nafasi na akacheza mpira safi sana, Ibrahim Ajibu. Unaona labda huyu itakuwa ni nafasi yake yeye kuonyesha kitu kwa kocha huyu mpya, akampa nafasi ya yeye kuweza kuitumikia Simba kwa ligi ya mwaka huu na michuano hii ya CAF ya shirikisho.
Ya, mimi ninarudi pale pale, wachezaji wanatengeneza mfumo. Kwa hiyo huwezi kutengeneza, yani huwezi kupika pilau blaza ukiwa unaunga. Kocha ataangalia materials wachezaji alionao, nani aende naye, nani abaki naye, nani amfanyie rotation, nani wa kumwacha. Kwa hiyo Ibrahim Ajibu sio mchezaji mdogo, ni mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu sana. Tofauti ya Ibrahim Ajibu, bila kumficha, Ajibu ni mvivu. Ajibu ni mvivu ila kipaji anacho. Kwa hiyo nafasi yake ipo, ila ajitume, aongeze jitihada, kila kitu kinawezekana.
Bwana, watani zenu walikuwa wanawatambia sana Yanga, wanakuambia pila biliani wamelipola. Wamelipola kwenu, wanalo wao. Sasa mnawataka kuambiaje Yanga kujio wa kocha mpya Muhispania huyu? Wazee wa TikTok. Unataka kuambiaje watani zenu Yanga hapa?
Blaza, huwezi kumcheka mtu anayetembea wewe ukiwa umepanda kwenye gari. Ya, watu wa Yanga bana wanasahau kitu kimoja. Kweli wameanza msimu vizuri, hatukatai, hilo halipingiki. Yes, wana point 15, tuna point 11. Ya, utofauti ni point 4. Yes, ni zile sare ndo zimetusababisha tuwepo tulipo, hamna namna. Lakini narudia tena, wanaocheka jioni wanacheka sana brother. Acha waendelee kucheka. Ujue bana, watu wa Yanga wanasahau kitu kimoja. Wao wanatumia nguvu nyingi mwanzoni alafu wanakuja kuboteka mwishoni.
Wanakuja kubweteka.
Naam, naam.
Neno lako moja la mwisho hapa.
Tutegemee makubwa kutoka kwa Bwana Pablo Martin Franco, Mhispania, Getafe, mtaalamu. Yes.
Bwana, shukrani. Bwana, mimi nataka kusikia neno lako moja kwa mashabiki wa Simba ambao sasa hivi wanamsubiria kwa hamu kweli kweli kocha mpya huyu ambaye ametambulishwa sasa hivi.
Mashabiki wa Simba sisi tumpokee kama kocha wetu sisi mpya, tumpokee kwa mikono yote miwili, tukae naye ile kikubwa, na viongozi wa Simba nao tumpe muda kama mechi 5. Unakwambia uwezi ukawa unaenda shule asubuhi, labda ukaenda shule asubuhi ukafika hiyo hiyo asubuhi ukasoma na ukarudi. Hamna. Lazima uende ufike ufanye shughuli za ofisi, ukimaliza urudi. Unaona? Kwa hiyo kikubwa sisi tumuonyeshe ushirikiano. Unaona? Tukishamuonyesha ushirikiano sisi kocha atatufaa.
Bwana, shukrani sana. Ni mashabiki wa Simba hao walikuwa wakipiga nao story kuhusu ujio wa kocha mpya wa Simba ambaye ametambulishwa siku ya jana na bodi ya Simba. Kocha huyu Muhispania ambaye ana historia nzuri na rekodi nzuri ya kufundisha vilabu vikubwa kabisa duniani kama Real Madrid, akiwa kama kocha msaidizi chini ya Zinedine Zidane, mmoja kati ya kocha ambaye ana mafanikio makubwa kwenye uchezaji wake mpaka pia kwenye ukocha wake, lakini pia amefundisha wachezaji wakubwa kama kina Ronaldo akiwa kama kocha msaidizi, kina Benzema pale, kina Luka Modric, wachezaji wengi wakubwa, lakini pia klabu kama Getafe pia amefundisha. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana CV nzuri kwelikweli. Sasa hivi amekuja kujumuika na wana Simba, wana Msimbazi. Wana Msimbazi wanategemea mazuri kutoka kwao kutokana na historia ambayo anayo, lakini pia kutokana na nchi ambayo ametokea na amelifundisha soka huko. Wanatamani kuona mazuri sana kutoka kwa kocha huyu. Kwa hiyo unaweza ukaacha komenti yako hapa kwa vitu vyote ambavyo tumeviongea tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.